Rahmani Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah alkarim arrahim, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin lilkhuluqi alazim wa ala alihi wa sahbihi wa ala man fi nahjihim yahim, amma ba'd. Tuko katika kueleza al-khushu', na Mwenyezi Mungu alihakikisha kwa kitendo cha madhi na harufu ya taukidi ya tahqiq aliposema qad aflaha, hakika. Qad ni hakika, toa shaka. Aflaha ashafaulu, sio atafaulu, ni hakika ashafaulu, au ni hakika washafaulu. Almuminun, wale waumini. Waumini gani? Alladhina hum fi salatihim khashi'una, hakika washafaulu wale waumini katika swala zao wanakuwa wanyenyekevu. Wale washafaulu. Na wanyenyekevu ni wale Mwenyezi Mungu alivyotuambia, wastainu bisabri wasalah, lakini msaada kwa Mwenyezi Mungu awasaidie kupitia swala, kupitia subra, kupitia swala. Wa innaha, hakika hiyo swala, na kabiratun, jambo zito, jambo kubwa, si rahisi, illa ala alkhashiin, kwa wale wanyenyekevu. Swala si kitu kikubwa, swala ni kitu kipesi, swala ni kitu rahisi, swala si nzito kwao. Kwa hivyo ukiona swala kwako si nzito, ni pesi, basi jua wewe ni wale alkhashiin. Khashiina wapi? Mungu akawasifu alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un, ni wale ambao kwamba wanayaqini, hawana shaka. Yadhunnuna, wanayaqini, annahum, kwa hakika yao, mulaqu rabbihim, watakwenda kukutana na Mola wao. Wale wanyenyekevu ni wale ambao kwamba wanayaqini watakutana na Mola wao, wa annahum ilayhi raji'un, na kwa kuwa wao watarudi kwa Mwenyezi Mungu. Hao wanyenyekevu ni wale ambao kwamba wanajua watakutana na Mwenyezi Mungu, wanayaqini watapambana na Mwenyezi Mungu, wanayaqini kwa kuwa hapa dunia ni mapito, tutarudi kwa Mwenyezi Mungu. Wale ndio wakiswali huwa ni wanyenyekevu, wajua watakwenda kuziona amali zao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kitu cha kwanza utakachokuulizwa ni swala. Na swala katika visa vya watu wenye kuswali ni moja, ni Bakr bin Abdullah, ambaye ewe binadamu, ukitaka wewe kuingia kwa Mola wako bila ya ruhusa, bila kumwomba ruhusa na uzungumze na yeye bila kutafsiriwa lugha, utaingia. Akamuuliza, utaingia vipi kwa Mola wako na uzungumze na Mola wako bila kutafsiriwa lugha na uelewane na Mola wako? Akaambia, ukiingia katika swala wewe, ukiingia ndani ya swala ukatawadha, ukaingia waswali katika mihrabu yako, basi tayari umeingia kwa Mungu bila idhini na wazungumza na Mungu. Sayyidat Aisha radhiallahu anha asema, Mtume sallallahu alaihi wasallam tulikuwa na yeye tukizungumza na yeye, tukifanya mzaha, tukiteka na yeye, huyo tupiga mastori na yeye, naye apiga mastori na sisi, lakini idha hadharati salatu yuhadithuna wa nuhadithuhu, tuzungumza na yeye, zungumza na sisi, idha hadharati salatu, lakini ikifika swala ya kimiwa, swala temu yake imefika, imesimama, fakaannahu lam yarifna wa lam na'rifuhu, kaannahu lam yarifna wa lam na'rifuhu, kama kwamba yeye mtume hatujui tena kama sisi wake zake, au kama kwamba si yule mtume alikuwa tukizungumza na yeye, na kama kwamba sisi hatumjui, hatujui, hatumjui, hatujuani. Sasa hivi katika swala mtume haoni, Angalia swala, haoni watu wake zake, haoni chochote, haoni dunia, akimbilia kuswali. Hiyo ndio namna alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akishughulika na ukubwa wa Mola wake, akishughulika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na utisho wake. Na Mwenyezi Mungu, Mtume asema la yanzuru Allahu, Mungu haangalii, ila salati la yuhdhiru rajulu fiha qalbahu. Mwenyezi Mungu haangalii swala ya mtu, hahudhurishi katika hiyo swala moyo wake. Moyo wake ikiwa hauko pamoja na mwili wake, basi Mungu swala ile haikubali. Swala uhudhurie moyo. Na ilikuwa Sayyidina Ibrahim al-Khalil, Nabiullah Ibrahim, akisimama katika swala, katika kifua chake cha sikiwa sauti kiasi cha meli mbili. Na wakati mwingine kwa kiswali Mtume kifua chake chatokota kama chungu kinachotokota. Na alikuwa Saidu Tunkhi akiswali, basi machozi huwa yamtoka hayasimami, mpaka ndevu zake zatota kwa kule anavolia, sababu anaona mimi niko katika jambo gani, mimi niko katika jambo la kuswali, niko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameonea haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khushu'i huanza nje ya swala, nyumbani kwako, faragha yako ya kukuwa wewe unaona Mungu anakuona, unatambua kwa Mungu anakutambua, Mungu anaona upungufu wako, Mungu anaona kasoro zako. Ndio kuna wengine walikuwa hawainui macho yao kuangalia mbinguni miaka 40 kwa sababu kumuona haya Mwenyezi Mungu. Wengine walikuwa wakioga hawavui nguo zao kwa sababu kumuona haya Mwenyezi Mungu. Kuna wengine miaka 40 anaswali isha na alfajiri kwa jamaa bila kukosa swala. Na mmoja katika wale waliokuwa wanyenyekevu mpaka nje ya swala ni Rabi'u ibn Khaytham, mwanafunzi Abdullah ibn Mas'ud katika tabiina wa bwana wakubwa. Huyu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kufunga macho yake mpaka watu wakimwona labda ni kipofu haoni, alikuwa akionekana labda ni kipofu haoni, kumbe yuaona. Miaka 20 kwa shekhe lake Abdullah ibn Mas'ud, akibisha mlango, kija kazi chake mwanamke akifungulia mlango, kwa vile hamwangalii, akimwambia ule mgeni wako kipofu amekuja. Sasa Abdullah ibn Mas'ud akiteka tu, kwa sababu ainamisha kichwa chake chini, hamwangalii. Miaka 20 hamjui kama si kipofu, macho yake hamwangalii kabisa. Na Abdullah ibn Mas'ud kwa kimwona akisema wabashiril mukhbitin, wape bishara wale wanyenyekevu, wewe ni mnyenyekevu wewe. Lau mtume angelikuona angelikupenda, lau mtume angelikuona angelifurahi na wewe, lau mtume angelikuona angaliteka na wewe. Wakati mmoja alitembea na Abdullah ibn Mas'ud, wakaenda kwenye kufua vyuma wale. Alipoona vile vyuma vafuliwa na kiriba kile kinachovuzia na moto na waka, basi kwa utisho, kwa kuogopa moto wa siku ya Kiyama, alipotolewa na fahamu akaanguka chini, akabebwa mpaka nyumbani kwake. Kutoka saa hiyo hakupata fahamu. Saa hiyo aliokosa fahamu mpaka saa kama hiyo, akapita masaa 24 ndio fahamu yake ikampita. Swala tano zikampita, hana fahamu. Abdullah ibn Mas'ud akasema hadha wallahi alkhawfu min Allah, huku huyo ameogopa Mungu. Hii ni aliyofanya ni kumwogopa Mwenyezi Mungu. Na alikuwa akisema Rabi ibn Khaytham, ma dakhaltu fi salatin qattu, sijaingia katika swala kabisa. Fahamani fiha, ikatia hamu mimi ndani yake, illa ma aqulu wa ma yuqalu li, ila mimi nasema nini na Mungu ananiambia nini, kwa sababu nazungumza na Mungu na Mungu anazungumza na mimi. Mungu ananiambia nini na mimi namwambia nini. Hamu yangu ni kile ninachokisoma, siangalii mambo mengine. Huyo ni Rabiu bin Khaytham. Na wakati mwingine ambaye aliibiwa farasi wake, jamaa akamwambia ukoona farasi wako akiibiwa? Akamwambia ndani ya swala hata najua farasi umeibwa, sina habari hizo mimi. Mimi na wewe tukiswali, shilingi ikikuanguka au shilingi 20 ikikuanguka, swala yako itakuwa iangalia shilingi 20 yako itaangukia wapi? Baada ya kupiga salamu usije ukaikosa. Hajali kupoteza kitu chochote. Na alikuwa Amir ibn Abdullah katika abid zahid, katika nyenyekevu katika swala. Alikuwa huyo akiswali, basi akakuja binti yake akapiga dufu. Unajua dufu, piga twari. Akalipiga na wanawake akahuzungumza ndani ya nyumba yake, na huko ndani ya swala bila atakavyo. Basi kuhasikia yale mazungumzo anazungumza, Wala hafahamu kwa zungumzwa kitu chochote. Mpaka siku moja akaambiwa, wewe waswali na hawa wapiga madufu na hawa wanawake wanafanya fujo na mambo haya yanafika nyumbani. Sasa sifahamu kitu. Je, katika swala yako ya kupitia mawazo yoyote? Akasema sipitwi na mawazo yote wala sisikii chochote. Mimi niko kwa Mwenyezi Mungu. Mimi hamu yangu kubwa ni kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nikiondoka hapa nitakwenda peponi au nitakwenda motoni. Akaambia ufikiri jambo la dunia ndani ya swala. Akasema swala yangu sifikirii dunia yangu chochote, na kama nitafikiria dunia ndani ya swala yangu basi afadhali mipigwe mikuki na mishale katika mwili wangu, ni kitu sahali kuliko kufikiria dunia yangu ndani ya swala. Lao nikafunguliwa pazia, mimi yakini yangu haizidi. Mwingine akiitwa Muslim ibn Yasar katika matabiina aliambiwa alikuwa yaswali, kile kipila cha msikiti kikaanguka, watu wakatoka mbio wakakimbia, yeye ndiye anaswala mpaka akamaliza. Watu wakamwambia, kusikia bwana, msikiti pila zaanguka za msikiti ya Muslim ibn Yasar. Akamwambia niko ndani ya swala mimi, na habari gani ya kusikia pila? Mwingine mguu wake ulianza kulika kama kuoza, ataka kukatwa, na wakati huo hakuna dawa za ganzi wala masindano. Akaambiwa sasa, akaambia kutaka kunikata mguu wangu, basi nikateni nikiswali. Nikiswali mimi hata mkinikata sisikii uchungu. Akaswali akakatwa mguu, akaweka ndani ya moto. Uko na swala, sema kiswali yeye hata hasikii. Mimi na wewe tukiswali ukitambua na tungu tu, swala yako ishakuwa na shida, hujielewi, hujifahamu. Kwa sababu hawa naona wanaingia ndani ya akhira yao. Kwa hivyo tuswali na tusiwe mawazo yetu katika dunia yetu. Swali tumuone Mungu. Hizi swala, haji, ibada zote zimewekwa tumkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusiwaze lolote. Ndio Mtume saa yote mwenye kuswali asiwaze lolote katika nafsi yake, basi daraja yake ile swala na thawabu zake ni kubwa sana. Kwa hivyo tuswali, tufikirie swala peke yake, tusifikirie mambo mengine. Ndio kama Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu, ukihudhuria wakati wa swala hubadilika rangi yake, uso wake hubadilika. Akaambia kwa nini? Asema ni hii ni amana, mbingu na ardhi ilikataa kubeba, tukapewa sisi tukabeba. Mtoto wake au mjukuu wake Sayyidina Ali ibn Hussein ibn Ali ibn Abi Talib alikuwa akitawadha hubadilika kwa rangi ya manjano. Kama mbona wa hivi ukitawadha? Akasema mwajua naenda kusimama mbele ya nani mimi? Naenda kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi naenda kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sifikiri kitu, nafikiria kwenda kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu kutakuwa vipi. Mwingine aitwa Hatim al-Asami, aliambiwa vipi ikiingia wakati ya swala? Kwa sababu hutawadha mimi na nikaenda kwenye kuswali na nikisimama ndani ya swala pale, basi hunikusanyikia mimi kuona Alkaaba iko mbele yangu. Na swali ile Alkaaba leo na mimi nisimame mbele yangu mimi hii. Naona surati iko chini ya miguu yangu, katika surati ya siku ya kiyama napita. Na pepo iko kuliani mwangu, na moto naona iko upande wa kushotoni mwangu. Namuona na malakul maut. Malakul maut ni malaika mwenye kutoa roho. Namuona uko nyuma yangu yuaja. Na nadhania hii ndio swala yangu ya mwisho, sitoswali tena. Ndio ile hadithi ya Mtume, swali salata muwaddi'in, swali swala ya mwenye kuaga ile swala. Kisha usimama baina rajai wal khof. Mungu atanitia peponi, Mungu atakutia motoni. Swala za kukubaliwa, swala yangu zikubaliwe. Nikipiga takbiri naona kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikisoma nasoma kwa utaratibu, na nikirukuu hurukuu kwa utulivu na unyenyekevu, nikisujudu kwa mnyenyekevu mimi. Hii ndio swala ninaswali mimi. Sayyidina Abdullah ibn Abbas asema rakaatani muktasidatani fi tafakkurin, rakaa mbili unazoziswali ambapo kwamba zakati na kati, si fupi si ndefu, khairu min qiyami layli bi qiyami lailati, ni bora kuliko kusimama usiku kucha mzima. Walqalbu sahin, huku waswali usiku kucha na moyo hauko. Ni afadhali niswali raka mbili za kiasi, lakini moyo wangu umehudhuria, moyo wangu uko ndani ya swala, ni bora kuliko kuswali usiku kucha na moyo wangu uko mbali. Haya ni maneno ya wale watu ambao kwamba walikuwa wanyenyekevu wakiswali wakimwona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Basi wakadha na kadha. Wengine walikuwa kiswali, wambia ni Sayyidina Ali ibn Hussein ibn Ali bin Abi Talib Zainul Abidin, kaingia moto. Moto moto moto. Ja kama moto, akabala mimi nafikiria moto wa akhira, moto wa dunia siuoni. Hawa ni katika watu wanyenyekevu. Kwa hivyo ukitaka swala yako wewe ni muthabun mukaffarun anhu muqarrab, upate sifa za kuwa wewe ni mwenye kusamehewa madhambi, ni mwenye kuwekwa karibu na Mwenyezi Mungu, ni mwenye kulipwa. Swali akili yako yote, mawazo yako yote, moyo wako wote umwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwe kwa Mungu, uwe akhira. Na ukiswali akili yako yote, fikra zako zote, mawazo yako yote, moyo wako wote uko duniani, wewe uko pale ni kiwiliwili tu, ni fremu tu, roho haiko pale. Hiyo ndio swala ya wale ambao kwamba ya watu ambao kwamba wanaitwa nani? Wanaitwa muaqabun wa muhasab, wale wenye kuteswa, atateswa na swala yao itakuwa ni yenye kuhesabiwa. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye utulivu na wenye unyenyekevu. Na hili Mtume alibashiria kitu cha kwanza, awalu ma yurfa'u min hadhihi al-ummati al-khushu', kitu cha kwanza kitakachokuondolewa kwa hawa umma ni khushu'. Kwa hivyo khushu'i kubwa ndani ya swala ni wale alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Ukisimama ndani ya swala, jua utakwenda kumwona Mwenyezi Mungu na swala yako ile umeswali itapelekwa mbele ya Mungu ukahesabiwe nayo. Ujue kukule swala utakwenda kwa Mwenyezi Mungu, utarudi kwake, uwe mwenye kuonesha swala yako iko namna gani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum.